Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Leo nataka niongelee jambo hili ambalo sio rahisi sana na wala sio mtu kujitoa kulizungumzia kwa sababu ni swala nyeti, lakini nimeona niliongelee. Nataka niongelee kuhusu utata na usumbufu wa ndoa za watumishi wengi. Ili nijenge hoja, ngoja kwanza nikwambie kuna mfumo ambao wale watangulizi waliukosea, na ule mfumo ndio unaosababisha ndoa nyingi za wachungaji pamoja na huduma nyingi za watumishi wa Mungu kuwa matatani. Mfumo. Niseme hivi, kawaida hata tukienda kwenye Biblia, aliyekuwa na maono ni mwanaume. Utaona mzee Ibrahimu wakati anamtoa Isaka hakumshirikisha mke wake. Kwa nini? Mungu anajua mioyo ya wanawake. Lakini pia ukiangalia huduma za mitume, huoni mahali popote mke wa Petro, mke wa nani akitajwa. Wale waliotuanzishia mfumo walitupa kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu, ukiwa mtumishi wa Mungu, ukiwa mchungaji, anayefuata badala ya wewe ni mke wako. Ndivyo tuliaminishwa kwamba madamu tu amekuwa mke, iwe ana hiyo huduma iwe hana, ila madamu tu amekuwa mke lazima afuate kuwa mama mchungaji au afuate hapo. Na kitu kilichokuja kuwa kibaya zaidi sasa, tukawachukua wake zetu sasa, wake wachungaji, tukawapa nafasi ya madhabahu, wakakaa madhabahuni, tukawatambulisha kama ma first lady, kitu ambacho haujawahi sikia mama hakimu, haujawahi sikia mama polisi, haujawahi sikia mama balozi. Mheshimiwa Samia Suluhu ni rais, husikii mume wake akitajwa, au mwanajeshi, au mke wake na akawa mwanajeshi, au daktari mke naye akawa daktari. Huwa inatokea, lakini ni pale ambapo kila mtu anakuwa amepewa hiyo huduma, na anayetoa hiyo huduma ni nani? Ni Mungu. Sikatai mke wa mchungaji kumtumikia Mungu pamoja na mchungaji, inawezekana, lakini lazima ijulikane kwamba aliyepewa maono, aliyepewa picha ni mchungaji. Sasa waliotuletea walituwekea kwa mfano, yani kwamba mke anakuwa kama co-pastor, yanakuwa ni mchungaji msaidizi kwa sababu ni mke wako. Na wanachodai wanasema hivi, mwanamke amekuja ili akusaidie. Kumbuka, huduma ni huduma ya kiroho, maono ni maono ya kiroho. Sasa hawa watu wameunganishwa kimwili, na mwili na roho huwa vinapingana, hata hamwezi kufanya mnayo yataka. Kwa sasa leo kwenye madhabahu kuna migogoro, na migogoro ni kwa sababu hii madhabahu ya Mungu imetengenezwa sasa kuwa madhabahu ya familia, kwamba mkiwa na mgogoro nyumbani, huo mgogoro unaweza ukaendelea mpaka wapi? Kanisani. Sasa angalia utata unapokuja. Huduma nyingi nyakati hizi zinaongozwa na mama wachungaji, japokuwa hawasimami kuhubiri, japokuwa hawasimami kufanya nini, lakini wao ndo ni main church wa kila kitu ndani ya kanisa. Nikwambie kitu, Mfalme Ahabu alikuwa ni mfalme, lakini aliyekuwa anaongoza nchi alikuwa ni Yezebeli. Kwa hiyo watumishi wengi ni watumishi wa Mungu kwa nje, lakini wanaoongoza huduma ni wake zao. Ni watumishi wachache sana, na Mungu akinipa neema nitawataja, ambao ukiwaona utaona kabisa wanawake wamerudi nyuma kuwasapoti, na baada ya kuwasapoti wanaume wakawavuta wawe karibu ili waweze kuwasaidia vizuri. Sasa nini kinachotokea? Wanawake wake zetu sasa wake wa wachungaji wamesogezwa sana madhabahuni, alafu wakati huo hawana wito, wakati huo hawana mzigo wa hiyo huduma, wanakuwa madhabahuni alafu wanakuwa kimwili. Kwani nikwambie issue, niliwahi pata ushuhuda mmoja na niliwahi share. Kuna mama mmoja alikuwa analalamika, anasema tulianzisha huduma, baada ya kuanzisha huduma mimi nikawa nashuhudia, yeye akawa naomba, mimi nikawa nashuhudia, yeye akawa naomba. Kwa huduma ikawa kama ni kazi. Unaona, Kama ni kazi, analalamika kwamba sasa kwa sababu alitoka huko basi natakiwa awe na sauti kwenye ile huduma. Na ujue kitu kimoja ndugu yangu, always mwanamke anataka sauti. Yaani kwenye huduma atataka sauti. Ndio maana nimesema hivi, wale waliotuanzishia walituletea wake kwa lengo la kutulinda, lakini hawajatulinda bado. Ndicho kinasababisha watumishi wengi hawana mahali kwa kuzungumzia. Ngoja nikupe mfano. Ikatokea kwa mfano, mke wangu anasema hivi, mimi mshirika fulani simtaki, na huyo mshirika nataka kumfukuze kwa sababu amenifanyia 1 2 3 4 5. Mimi mchungaji nikasema pana, siwezi nikamfukuza. Mwanamke atakwambia hivi, nitakuhamia chumba usipomfukuza. Akishahama chumba, mimi sina uwezo wa kuchepuka, mimi sina uwezo wa kumpiga, mimi sina uwezo wa kwa sababu mimi ni kioo. Sasa kinachotakiwa, wachungaji wengi wanakosa cha kufanya. Baada ya kukosa cha kufanya, inabidi anyenyekee tu, kwa sababu anataka atengeneze ushuhuda kwa watu bila kujali kazi ya Mungu. Baada ya kutengeneza ushuhuda kwa watu, kuona kuta lile jambo linaanza kutafuna kanisa. Mama, kama utakuwa mtafiti utakuja kujua. Mimi kwa mfano, ngoja nikwambie baadhi ya watumishi ambao nimewaona, nizungumzie Tanzania. Kwa mfano, kuna mama mchungaji wa Askofu Gwajima, Pastor Grace. Yule mama amejitiisha nyuma ya nani? Amejitiisha nyuma ya Gwajima. Ni mchungaji anayechunga chini. Ye mwenyewe ni mchungaji, ila anachunga chini ya nani? Ya Askofu Gwajima. Na huduma inaenda. Kama kuna changamoto zingine sijui, lakini yule mama amejitiisha chini, na ndio maana huduma inafanya nini? Inaenda. Wapo watu kama hao. Lakini yupo mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwakasege, yule mama yule amejitiisha chini ya huduma na huduma inafanya nini? Inaenda. Yuko mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, unaona, mtumishi Mbarikiwa, japokuwa amefungwa, lakini mke wake bado ameendelea kuorganize. Mimi nasema katika wamama ambao wana neema kubwa ni mama Mbarikiwa, na Mungu wa mbinguni akubariki. Huyu mama ana moyo wa kichungaji, ana moyo wa kukusanya. Kuna makanisa mengine mchungaji akipatwa matatizo kanisa linasambaratika. Lakini mama huyu pamoja na kwamba mume wake yupo gerezani, lakini bado ana uwezo wa kuwaorganize washirika, bado ana uwezo wa kukaa na washirika. This is show what yule mama alijitiisha chini ya mamlaka ya huduma na chini ya mume wake. Lakini tunao watumishi kama akina Shaboka na Rozi. Hawa wamama ni wachungaji, lakini wanaochunga chini ya waume zao. Hawa wana huduma ndani, sio tu kwamba wamewekwa pale kwa sababu ni wake. Hawajawa wachungaji kwa sababu wameolewa na wachungaji. Wamekuwa wachungaji kwa sababu wao wenyewe wana huduma hiyo, lakini hiyo huduma wanaifanya chini ya nani? Ya waume zao. Sasa kitu ambacho kimekosewa ni kwamba mwanamke hana huduma. Unaona, umemuoa ni mke, huenda analea vizuri watoto, lakini huduma ndani hana. Ukimsogeza madhabahuni anaanza kukupiga wewe, anaanza kupiga washirika. Ndio maana makanisa mengi hayakui. Mimi nataka nitoe ushauri kwa wachungaji wengi wa Mungu na watumishi wengi wa Mungu duniani. Ukiona mke wako hana utumishi, abaki mke. Ukiona hana utumishi, acha baki mke wako tu, haitaharibu chochote. Abaki mke wako, muhudumie kama mke wako, mtriti kama mke wako. Usimsogeze kwenye madhabahu, atakuharibia. Wako watumishi wa Mungu wakina Mwamposa wameenda wenyewe. Mtumishi wa Mungu Pastor Chris kule Nigeria ameenda mwenyewe. Unaona nini manake? Kuna migogoro, mnagombana kwenye madhabahu. Mwanamke anataka akikwambia kitu ukifanye, usipokifanya tayari huduma inaongozwa na Roho Mtakatifu. By the way, Roho Mtakatifu hahitaji kikao.
Sasa unakuta pale ambapo mwanamke sasa anataka kikao, anataka mpangilie kimwili, lakini hicho kitu hana. Na kitu chochote kikiongozwa na watu wawili lazima kiharibike. Sasa ndoa nyingi za watumishi wa Mungu ziko matatani kwa sababu hawana mahali kwa kusemea. Na wakati mwingine kwa sababu mtumishi ana hofu ya lile jina alilolitengeneza, ana hofu ya ile kitu, anaona kabisa ngoja basi nitetee jina langu. Lakini kimsingi mama wachungaji wengi mmekuwa ni waharibifu wa huduma ya Mungu. Niseme hivi, kama wewe ni mama mchungaji utafanikiwa kusikiliza ujumbe huu, jitahidi kusimama nyuma ya mume wako. Jitahidi kusimama nyuma ya maono ya mume wako.
Msapoti mume wako. Usiweke maono yako kwenye maono. Mwanaume ndiye aliyepewa maono. Soma kwenye Biblia, wakina Sara walikuwa chini ya maono ya kina Ibrahimu, wakina Yakobo, the same. Stand the vision and God bless you. I love you. Shalom.